Chini ya milima ya Chemelil, kaunti ya Nandi. Wakazi hapa wanalazimika kuwakaribisha wageni kila mwaka msimu kama huu. Wafuasi wa dini ya Legio Maria ambao mizizi yao imekita zaidi katika maeneo ya magharibi mwa nchi. Ni kipi kinachowaleta hapa kilomita nyingi hivi kutoka nyumbani? Ukitizama mizigo yao ni wazi kuwa hawapo hapa kama watalii. Ajenda yao ni moja: kufika kwenye chemichemi mbalimbali katika milima hii, chemichemi wanazoamini ni maji ya uhai. Maji yake wakiamini kuwa inaponya magonjwa na pia kuosha dhambi. Hutasubiri kuambiwa, wanapokaribia chemichemi hizi, maombi yanaanza ghafla. Kulingana na hawa, ni pahali patakatifu na viatu vinavuliwa mara moja.
Nakujaga hapa saa ile tunasikia nguvu ya Mungu inataka rudi nyuma. Hapa tunafanyaga kesha.
Hawa ni baadhi ya viongozi wa dini hii, wana kibarua kutubu sio tu dhambi zao, bali kuwaombea wafuasi wao.
Najua hiyo iko na malaika tofauti tofauti. Vile tunajua. Hapa ni ya mama Maria. Kuna ingine ya Mikael. Kuna ingine ya Joseph. Tunaoga, tunatoa dhambi kwa maana tunatolea watu dhambi. Sasa ukitoa dhambi paka itaweza fuata wewe.
Kila chemichemi wakiamini kuwa ina kazi yake, na majina pia ni kuambatana na majina katika Biblia.
Hii maji iko no inasaidia wewe. Ukipata hii mambo ya dunia, iko kushika hata upele, ukioga nayo utapona.
Watapiga kambi hapa kwa siku 46 wakifunga na kuomba hadi msimu wa Pasaka. Maji haya wanadai yalitambuliwa na kiongozi wa kwanza wa dini hii, Mesaya Simeo, miongo minne imekatika na tangu wakati huo hayajakauka.
Maji ni tabu, iko test, iko na test ingine ya kutibu.
Wanadai kwamba maji haya yanawavutia wengi kutoka Afrika Mashariki, na watakapomaliza maombi yao watajaza mitungi yao maji na kusafiri nayo kilomita 100 hadi mji mdogo wa Kapsabet ambapo watapata magari ya kusafiri hadi Nairobi na kisha Migori. Maji hayo watayamiminia wafuasi wao ili kuwaponya magonjwa na kuwaondolea dhambi. Esther Kahumbi, Citizen Nipashe.